Chuo Kikuu cha Aga Khan na Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia wamezindua kongamano la mabadiliko ya kidijitali katika Chuo Kikuu cha Aga Khan. Kongamano hilo la siku 2 limezinduliwa na Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia na kuwaleta pamoja viongozi wa viwanda, wawekezaji, waundaji sera, wazinduzi na washikadau wengine ili kuangazia masuala ya kidijitali na athari zake katika ukanda wa Afrika Mashariki. Abigail Namude na mengi zaidi.
Kongamano la mabadiliko ya kidijitali katika ukanda wa Afrika Mashariki umewaleta pamoja viongozi wa humu nchini na viongozi wa serikali za kimataifa na wadau mbalimbali wa sekta ya mawasiliano na dijitali ili kuangazia mada muhimu za mabadiliko ya kidijitali zikiwemo utawala wa kidijitali, matumizi ya kidijitali katika sekta ya afya na elimu, usalama mtandaoni, ulinzi wa data, uzinduzi na hali ya hewa. Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia Eliud Owalo aliyezindua kongamano hilo amesisitiza ushirikiano kati ya sekta ya kibinafsi na ile ya umma kuhakikisha sera zote zimefuatwa kwa uadilifu, sheria na kanuni kwa ajili ya miundo msingi wa kidijitali na kuangazia athari zake katika sekta ya afya na elimu kama vile sheria ya afya ya kidijitali ya nchi ya Kenya. Owalo alisema kuwa mfumo wa kidijitali umewezesha serikali kupunguza muda wa kusambaza nyaya za fiber kwa umbali wa kilomita 100,000 kwa ajili ya kuwepo internet kutoka miaka 5 hadi 2 na kuongeza mapato ya serikali ya kila siku kutoka shilingi milioni 600 hadi shilingi bilioni 1.
We are aware that quite a number of parts of the country had, as we speak, not yet been fully connected to reliable and stable internet. As a government, therefore, we have embarked on an ambitious program of rolling out 100,000 kilometers of fiber optic cable to ensure that those parts of the country that hitherto had not been connected get access to reliable and stable internet. Over the past 1 year, we have rolled out about 10,000 kilometers. We have now changed the model. As opposed to digging down the ground to lay out fiber, it is our estimation that as opposed to the 5 years within which we had envisaged to roll out 100,000 kilometers of the fiber, we will now be able to roll out the 100,000 kilometers of fiber within the next 2 years. Eventually, the net effect of this is that each and every location or station where there is power connectivity, we will be able to have in equal measure fiber connectivity.
Kulingana na Daktari Sulaiman Shahabuddin, rais na mkuu wa chuo wa Aga Khan, mabadiliko inahusu kuwawezesha wananchi, makampuni na mashirika mengine na yatatimizwa wakati ambapo watu na mashirika hayo watapata teknolojia ili tu kuyatimiza ndoto.
Digital transformation is about empowering people and empowering companies and organizations. Digital transformation will be achieved when people and organizations have the ability to use information technology to its greatest value and to achieve their goals. We all want to see the promise of technology fulfilled here in Kenya and its neighbors within the region. We don't want to see a story in The Economist about the amazing developments that are being developed and implemented in the world's wealthiest countries, but here, where we live, where we work, and where we do business.
And this conference is part of our Aga Khan University's 40 years of celebration. 40 years of celebration for our work in the countries where we are operating. And we have recently in Pakistan on 7th and 8th of December, we organized first health tech conference there, where we had amazing support from the government, amazing support from the industry, and then a lot of international speakers, they joined us there. So just a small glimpse of that conference which we hosted in Pakistan, and then we will move forward. We are looking for all the discussions and amazing support, with the amazing support from the government. We are hoping that we will come up with suggestions by the end of tomorrow, which we can present for your consideration for the implementation of the country.
Abigail Namude, Dira ya Hope TV.